Uchumi wetu wa leo unakadiriwa kuwa dola bilioni 85. Ukizungumza kufika dola trilioni 1 katika miaka 25 ijayo, unazungumza kuukuza huu uchumi takriban mara 12. Unaona ukubwa wa kazi ambayo iko mbele yetu. Lakini hii haimaanishi kwamba haiwezekani. Nchi kadhaa zimeweza. Nchi kadhaa zimeweza kukuza chumi zao mara 11, 12 katika miaka 25. Ikiwemo Korea Kusini, ikiwemo Vietnam na nyingine ambazo sio kubwa sana. Napenda kuzitoa hizi kwa sababu mifano hii kwa sababu ya ukubwa wake. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya ni malengo makubwa, lakini yameshapata kufikiwa na wengine, lakini sio wengi. Kwa hiyo ni kwa sababu walifanya, ni kwa sababu sio jambo ambalo mtu yoyote anaweza akalifikia, sio jambo ambalo nchi yoyote inaweza akalifikia. Lakini jambo jingine katika muktadha huo huo wa huo uchumi mkubwa ambao tunafikiria kwamba lengo hili la trilioni 1 ni kubwa sana, upande wa pili tunalenga kwenye dira yetu kutengeneza uchumi ambao wastani wa pato la mtu kwa mwaka itafika takriban dola 7,000. Ukitazama wastani wa pato la dola 7,000 hauoni likiwa kubwa sana, hasa ukizingatia kwamba mwaka 2050 kuna mabadiliko makubwa ya kimaendeleo ambayo yatakuwa yamepatikana kwa maana ya dunia yetu kwa ujumla, Afrika na dunia kwa ujumla.
Launch ya Dira 2050 inatakiwa pia, inatutaka pia tukimbie wakati wenzetu wanatembea, kwa sababu malengo ni makubwa sana na kuyafikia kwa njia za kawaida tulizozoea haitawezekana. Kwa hiyo ndio sababu kubwa imetuleta hapa leo kuweza kwa pamoja, collective thinking, kuweza kuona namna gani tunaweza tukachangia hili. Tutakuwa na washiriki wa aina tatu. Kwanza ni watu wa mada, pili ni wajadili mada, na tatu mwisho, lakini sio kwa umuhimu, ni ninyi waheshimiwa washiriki wa kongamano hili, ili kuweza kujenga uelewa wa pamoja na kubuni njia mbadala nyingi zaidi, labda ambazo hazijulikani. Manake kuna pamoja na kwamba tunajua mengi, na sisi kila mtu hapa unayo mengi kichwani.
Tunazungumza kufanya uwekezaji mkubwa wa miradi mikubwa, miradi mingi itakayoweza kujenga uchumi wa kiasi hicho. Kama nchi, kwa sehemu kubwa, kwa muda mrefu, uwekezaji mkubwa umekuwa ni public investment, ni uwekezaji ambao unafanywa na serikali. Tunajenga reli, ni mradi mkubwa wa kihistoria, ni serikali. Tunajenga mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ni serikali. Tunajenga barabara nyingi, tumejenga daraja la Busisi ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amelijenga kwa zaidi ya asilimia 70. Amepokea likiwa asilimia kama 20 kidogo, amelimaliza takriban asilimia 70. Lakini ni public investment. Sasa kwenye kujenga huo uchumi mkubwa, unazungumza kujenga, unazungumza sekta binafsi iweze kufanya, iweze kuchukua nafasi yake. Na ndipo hapo sasa tunapokuja kwenye mantiki na umuhimu wa dhana inayoitwa public private partnership. PPP au ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi ni mfumo ambao sekta binafsi inafanya majukumu ambayo kimsingi ni majukumu ya serikali, lakini sekta binafsi inayafanya kwa niaba ya serikali kwa mkataba maalum. Hiyo ndio ubia.
Katika uzinduzi wa dira pia tunakumbuka Rais Samia Suluhu Hassan alisisitiza mambo mengi. Mojawapo alisema tusiwe watu wa kusema tu, tuwe watu wa kutenda. Ni kweli tunaweza tukasema tuna mipango, tunataka kwenda huko, tunakatamani dola 7,000 kwa kila mmoja kwa mwaka, lakini haviwezi kuja bila kila mmoja wetu kufanya nafasi yake. Lakini pia alisisitiza ushiriki wa sekta binafsi katika utekelezaji wa dira. Pamoja na hayo, Alisisitiza pia kuhusu ushiriki wa serikali za mitaa, na niko hapa kwa ajili ya kujadili jinsi ambavyo ubia unaweza ukatumika katika kutekeleza dira kwenye serikali za mitaa.
Nitoe shukurani za dhati. Nitoe shukurani za dhati kwa maana ya hii dira ambayo tumeletewa ya 2050. Ni dira ambayo ukiangalia kwa kina itakwenda kutatua mwarobaini kwa Watanzania. Itakwenda kutupeleka kwenye uchumi ambao tunautarajia kwa Mtanzania mmoja mmoja kufikia mwaka 2050.
Kongamano hili limeangazia zaidi eneo la ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma ambayo pia inafahamika kama PPP, yani Public Private Partnership, na limeangalia nafasi ya ubia huo katika kufikia malengo ya hii dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050. Kwa sehemu kubwa imekuwa ni sehemu ya kuelimishana kwa kiasi gani, kwa namna gani tunaweza tukatumia fursa ya ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma kufikia malengo ya maendeleo, kwa maana ya kwamba serikali haiwezi kufanya kila kitu hata katika kutoa huduma za elimu, za afya, za miundombinu na sekta mbalimbali. Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo serikali inahitaji kushirikiana na sekta binafsi ili kuweza kufikia hayo malengo mbalimbali. Na serikali ikishirikiana na sekta binafsi, maana yake ni kwamba tutaweza kuyafikia hayo malengo kwa haraka zaidi kuliko ambapo tungeiachia serikali peke yake kuyatekeleza hayo malengo ya maendeleo tunataka kuyafikia kufikia mwaka 2050.